Leo nimeamua kuongelea jambo la muhimu sana ambalo linatuhusu sisi kama Wakenya. Hii story ya SHA. Juzi my wife nimemtuma aende kuregister SHA. Alipofika kwa hospitali, maana alikuwa anaenda clinic. Siku ya kliniki yake, mara yake ya kwanza kwenda clinic kwa sababu kuna vile tumebarikiwa. Hiyo sitaki kuenda sana hapo. Lakini alipofika pale, madaktari wakamwambia kwamba sahi hata ukiregister SHA haitakusaidia. So you have to pay for the treatments that you are going to receive here today. Hapo hiyo ikaeleweka kwamba ni lazima tutalipa. Tulilipa, akafanyiwa matibabu yenye alifanyiwa hapo. Sasa wakasema hii SHA hauwezi kuregister na shilingi 500 yenye tuliambiwa kwamba unaweza register bure. Sasa pale wakasema lazima utoe 6000 ya mwaka mzima ndio ukuwe registered as a SHA member. Sasa swali langu ni je, sisi watu wa bottom up wenye tuliambiwa eti ni bottom up, niko na 500 yenye nataka nitumie kuregister SHA, bado ninafukuzwa kwamba lazima nitoe 6000 yote cash ndio nikuwe member wa SHA. Kweli kabisa, my president Dr. William Ruto, uko na uhakika kwamba wewe unajali masilahi ya mwananchi wa kawaida kweli Kenya hii? Hebu niambie, yule mama mboga atatoa wapi 6000 ama 4000 ama 3000 kulingana na uwezo wake, kulingana na hiyo SHA, alipe mara moja hiyo pesa? Maana sisi ni watu wenye tuna hustle, tunapata ya kila siku nagawa, hii inaenda kwa chakula, hii inaenda kwa school fees, inaisha. Hakuna ile tunaweka una save. Sasa huyu mama mboga atatoa wapi cash alipe mwaka mzima SHA? Ndio useme kwamba wewe unajali mtu wa chini. Hebu niambie hilo. Sasa mimi mwenyewe nimejionea. Na kama mnataka ushahidi, mnaweza nifuata. Niko hapa. Mnajua vile mnafuatanga watu na masuparu, niwapatie ushahidi. Mimi mwenyewe nimekataliwa kukuwa registered kwa hospitali ambayo ni level 4 ya serikali. A government facility, a public facility. Nimekataliwa to be registered as a SHA member. Kwamba lazima nitoe hiyo pesa yote. Sasa mtu wa chini atatoa wapi hiyo pesa ya kulipa mwaka mzima ndio akuwe member wa SHA? Sasa mambo kama haya huko juu wanaongea vitu, lakini kwa ground vitu ni different. Hakuna mtu anafuatilia aone kwamba mambo yenye wanasema yanafanyika ama yafanyiki. Ni kunyanyaswa, tunanyanyaswa. By the way, Imagine my wife alienda hospitali akafika huko saa 8. Kutoka saa 8 alitoka hospitali saa 2 ya usiku. Kisa na maana eti madaktari wamegoma. SHA yenyewe akaambiwa huwezi register, lazima ukuwe na 6000 pesa yote cash ya mwaka mzima. Alafu mtu ambie sasa eti ni serikali ya mtu wa chini. Aje sasa? Aje sasa? My wife ni hustler, ni mama mboga. Amekaa hospitali zaidi ya masaa 8 kwa kitu kidogo tu yenye alikuwa anaenda kuangaliwa hivyo namna gani namna gani, boli iko aje na mambo kama hiyo. Lakini amekaa 8 hours kwa kitu kidogo, kisa na maana madaktari wamegoma. Ndio mtuambie eti hii ni serikali ya mtu wa chini, mtu wa aje sasa? Mwache kutubeba ufala. Kando na hiyo, mkiangalia hii mambo na Inua Jamii ya wazee. Mimi niko na nyanya yangu ambaye amekaa 2 months bila kupata hiyo do, si ndio? Serikali ikasema imerelease hizo funds za Inua Jamii. Nyanya yangu kuenda kuangalia akapata jina yake imeondolewa kwa system, Eti kwamba yeye si member, na ni nyanya yangu mwenye ako almost 92 years as we speak. Akapata kwamba jina yake imeondolewa kwa ile system ya Inua Jamii. Na wengine wengi wenye nimesikia hapa na pale wakisema majina yao yameondolewa, wanahesabiwa kwamba walishakufa ili hali wangali hai. Alafu mnatuambia eti mnainua mwananchi wa kawaida. Aje sasa?
Aje sasa? Tafadhali, Dr. William Ruto, huu muda umebakisha tufanyie kazi, ukingoja tumark mtihani. We are going to mark exam coming 2027 kuhusu kazi yenye umetufanyia. Hiyo ndio itadetermine kama tunaweza kurudisha kwa ofisi ama ni one term. Very unfortunate.